Mwananchi, kadhalika magazeti ya michezo na burudani, Champion pamoja na Dimba. Nikianza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa inasomeka ndege Bombardier zaongeza watalii, wizara ya bunge yampongeza JPM kununua ndege hizo, yadhibiti ujangili watuhumiwa zaidi ya 7,000 mbaroni. Bunge lataka utitiri NGOs Loliondo ufutiliwe mbali. Ni habari kubwa katika gazeti la Habari Leo asubuhi ya leo. Na habari picha inaonyesha waziri wa maliasili na utalii Profesa Jumanne Maghembe akiwasilisha bajeti yake bungeni hapo jana. Mbivu mbichi ku mchanga wa dhahabu hii leo ni habari nyingine iliyoandikwa ukurasa wa mbele kwa uzito kwenye gazeti la Habari Leo, na nyingine inasomeka CDA yakabidhi rasmi mali watumishi 284 manispaa Dodoma. Mlipuko wa ua 22 Uingereza, wa Tanzania wako salama. Ni habari nyingine iliyopewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru, habari kubwa inasomeka mbivu mbichi mchanga wa dhahabu leo, Rais Magufuli kukabidhiwa ripoti ya tume aliyoiunda kuchunguza. Na habari picha inaonyesha Rais Dr. John Magufuli akisalimiana na makamu mwenyekiti wa shirikisho la taifa la viwanda la China Zhang Jun Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Sangoma adaiwa kumponza mtoto Shukuru, ndiye aliyemshawishi kunywa mafuta, maziwa na sukari. Uchunguzi Muhimbili wa baini anasumbuliwa na selimundu. Ni habari nyingine kubwa katika gazeti la Uhuru. Maombi bodi ya wadhamini CUF yatupiliwa mbali kortini. Habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Uhuru. Gazeti la Nipashe habari kubwa inasomeka hukumu mchanga wa dhahabu leo, JPM kukabidhiwa taarifa ya kila kilichomo kwenye makontena yasafirishwayo majuu. Polisi wasusiwa maiti ya mwanafunzi UDSM. Ni habari nyingine kubwa ukurasa mbele wa gazeti hili. Majeruhi Lucky Vincent Waula ni habari nyingine pia iliyopewa uzito kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Na habari picha inaonyesha mazungumzo Rais John Magufuli akizungumza na balozi wa Ufaransa nchini Malika Berak alimtembelea Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Hilo ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania habari kubwa inasomeka serikali ilivyohenyesha majangili, maelfu wakamatwa. Profesa Maghembe aeleza Farujoni alivyomtoa jasho. Mtoto wa kada CCM alipigwa risasi Kibiti ya fariki. Ripoti mchanga wa dhahabu hadharani leo ni habari kubwa zilizoandikwa kwa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi habari kubwa inasomeka siku 313 vigogo 12 NSSF wanakula mshahara bure. Kwa nini kazi ya kuwasaka wauaji inakuwa ngumu? Ni habari nyingine pia iliyofanyiwa uchambuzi katika gazeti hili la Mwananchi. Mwanafunzi wa darasa la 5 alivyookoa wenzake 9 na kifo ni habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti hili. Lakini pia kuna habari inayosomeka mtoto wa kada Kibiti aliyeuawa kwa risasi afariki dunia, ni gazeti la Mwananchi. Tugeukie kurasa za michezo na burudani, ikianza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ya kimichezo inasomeka Manji aitosa Yanga, Simba waendeleza sarakasi FIFA, Mayanga amtetea ulimwengu. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru ukurasa wake wa michezo unasomeka Manji ya zua balaa Yanga, Omondi kupitisha panga Simba, Lizio ainanga Zesco. Ni habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti la Uhuru. Gazeti la Nipashe ukurasa wake wa michezo umeandika Simba yasema Mbao FC lazima wakae, tunataka kuona tunashiriki michuano ya kimataifa mwakani, tunawaomba wananchi waje. Ni habari kubwa ya kimichezo kwenye gazeti la Nipashe. Gazeti la Mtanzania ukurasa wake wa michezo, Dube nimeamka Yanga Sports Club, mwenyekiti ajiuzulu, wanachama wataka mkutano wa dharura. Azam kumwongezea mkataba Boko, kanda ya ziwa moto kwa Simba, Yanga 2016-17. Ni habari za kimichezo kwenye gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi habari kubwa ya kimichezo inaandika kujiuzulu miaka 11 ya Manji mwanzo mwisho. Ni habari kubwa katika gazeti la Mwananchi. Tugeukie magazeti ya michezo na burudani, tukianza na gazeti la Champion. Habari kubwa imeandika Manji out, aibu Mkude kutoa Yanga Sports Club Jumapili. Musa asema jamani, Msuva amenipora tuzo yangu. Ukurasa nyuma gazeti hili imeandika Keown asema Sanchez na Mesut Ozil watainyima Arsenal ubingwa FA. Van der Sar anasema tutachapa United leo. Conte kocha bora England. Habari nyingine kubwa ukurasa nyuma gazeti la Champion.
Gazeti la Dimba, habari kubwa ya kimichezo imeandika fedha yaipa jeuri Yanga, udhamini kuiendesha klabu kisasa zaidi, usajili wa nguvu msimu ujao unakuja. Simba ya mkodia ndege mkali wa hat-trick VPL. Ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba umeandika Ajax na Man United ni fainali ya vijana wa soka la burudani dhidi ya wapambanaji. Griezmann asema naondoka Atletico. Ni habari kubwa za michezo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Dimba. Kwa muhtasari, ndivyo alivyoandika magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni Mei 24.